Tangu siku ya jana, taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na gari mpya ambayo msanii kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz ameweza kuinunua au ameweza kuishusha Tanzania, na hii gari inaitwa Mercedes Benz Sprinter ambayo pia ni VIP luxury kabisa ya mwaka 2024. Sasa ni taarifa nyingi sana umekutana nazo, lakini mimi nikatamani sana uweze kufahamu mambo matano usiyoyafahamu kabisa kuhusiana na hii hapa gari VIP luxury ya Diamond ambayo ameweza kuinunua. Na hii ni moja kati ya gari ambayo ina bei kubwa zaidi, lakini ina vitu vingi ambavyo by the way unatamani kuvifahamu, na nilitamania pia mtazamaji na mfuatiliaji wa video hii uweze kuifahamu. Tutaanza na namba 5 mpaka nambari 1 ili vyote uweze kuvifahamu vizuri. Tutaanza na kitu cha tano ambacho ni bei yake, na hii ni bei ya makadirio, bei ya makadirio ya hii gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua. Bei ya kawaida inakadiriwa ni zaidi ya dola za Kimarekani 50,000 mpaka 90,000, lakini VIP conversion inaweza kufika hadi zaidi ya dola za Kimarekani 120,000, na hii ni kutegemeana na customization. Jambo la nne ni kuhusiana na injini pamoja na performance ya gari hii. Injini yake ni 2.0L au 3.0L turbo diesel na transmission yake ni 7G Tronic automatic. Horsepower ni takriban 160 mpaka 190 HP, na hii inategemeana na model. Kwenye upande wa fuel consumption ni nzuri kwa ukubwa wake na rear wheel drive au all wheel drive. Na jambo la tatu ni kuhusiana na teknolojia ya hii gari ya Diamond Platnumz. Kwa upande wa ndani kuna touch screen control panel, lakini pia kuna USB ports na wireless charging. Pasina kusahau kuna Apple CarPlay pamoja na Android Auto. Mfumo wa intercom upo ndani ya hili gari, yani mbele na nyuma kuwasiliana, reverse camera pamoja na parking sensors. Lakini jambo la pili usiolifahamu kuhusiana na hii gari Mercedes Benz Sprinter ambayo Diamond Platnumz amenunua VIP Luxury ya mwaka 2024 ni kwa upande wa ndani, yani interior luxury features. Na hapa ndipo nakusogeza kabisa kwenye VIP class inapoonekana kweli kweli, kwa sababu kwa ndani kuna viti vya ngozi, yani leather seat vya premium quality, viti vya captain seat vinavyoweza kulala, lakini siti zake zina massage kwa baadhi ya matoleo. Na ndani ya gari hii kuna taa za rangi ambazo kwa Kiingereza zinaitwa ambient lighting. Pia hapo katikati kuna folding table, yani meza ya kati, pazia za umeme pamoja na friji ndogo, smart TV, LED screen kubwa, sound system ya kiwango cha hali ya juu, wifi kwa baadhi ya matoleo. Na jambo la kwanza kabisa ni muonekano wa nje, yani exterior, ambapo kwa nje muonekano wa kifahari na wa kisasa ndio gari hii inaonekana kama ambavyo unaweza kuitazama. LED headlights za kisasa, sliding doors, milango ya pembeni ambayo inateleza, rims kubwa za alloy, kawaida ni inchi 17 mpaka inchi 19, lakini cha mwisho kabisa ni tinted windows kwa faragha VIP. Na hii ni moja ya vani za kifahari zaidi duniani, mara nyingi hutumiwa na mastaa, viongozi, wafanyabiashara wakubwa na huduma za VIP airport transfer. Sasa hayo ni baadhi ya mambo matano ambayo nilitamani uweze kuyafahamu kuhusiana na hii Mercedes Benz Sprinter ya Diamond Platnumz VIP Luxury ya 2024 ambayo ameweza kuishusha sasa hivi Tanzania, na imekuwa ni gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu inasemekana wengi walilalamika kwamba bana, ile Rolls Royce inatumika sana kuliko gari zake nyingine. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushusha hii hapa ndinga nyingine. Mimi nimeweza kukusogezea data kuhusiana na hii hapa gari. Kama kuna chochote ambacho unaelewa kuhusiana na hii hapa gari, share na mimi hapo chini kwenye comment section. Hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself.